7.
Kabla sehemu ya 4 bado sijagusa. Sisi Simba Sports tuko tayari kwa lolote. Tuko tayari kunyang'anywa pointi 3. Tuko tayari Simba kuteremshwa daraja. Tuko tayari Simba kufutwa, lakini heshima ya Simba lazima itambulike. Hadhi ya Simba lazima itambulike. Isike, msitutishe. Is enough. Utasema mimi mdengelee kuna piga mpaka Kiingereza leo.
Leo tunaona unaweka sana bambi leo. Kwa kwamba heshima ya Simba nyinyi mnataka ionekane, lakini inaonekana Simba kama mlikosa busara. Mechi ingechezwa kama mngekuwa na busara.
Tunapotengeneza kanuni tusipeleke busara. Laiti busara ingekuwa inafanya kazi basi tusingeitafuta kanuni kutusimamia. Isike leo kuwa vizuri.
Mimi niko vizuri. Naweza yote kwa kumtegemea Mungu.
Isike chagua vitu viwili. Kuna kanuni na kuna busara, chagua. Twende na ipi? Na sisi ndio tunasimama kwenye kanuni tuishi humo.
Kanuni ndio inabidi ishi.
Kisugu, juzi kulikuwa na mechi ya KMC na Fountain Gate pale KMC Complex. Fountain hawakufanya mazoezi siku moja kuelekea katika mchezo wa ligi kuu, wao walifanya mazoezi polisi. Lakini siku ya mchezo walikuja na walishinda mchezo kwa bao 2-1. Watu wengi wanaona kama timu yenu haiko stable, ndio maana mmeamua kuleta vurugu baada ya ombi lenu la kutaka mechi isogezwe mbele, kwa sababu kisingizio iko na kumbukumbu yako inakuonyesha lini dabi kuelekea siku moja kabla ya dabi Simba ama Yanga alifanya mazoezi siku moja kuelekea kwenye dabi.
Nimetoka kujibu hapa muda si mrefu. Tusiishi kwa mazoea. Tusiishi kwa mazoea. Kwa sababu eti tunadai KMC sijui na nani alikwenda, sisi tusiishi kwa mazoea. Moja ya kanuni iliyowekwa inatakiwa kutimiliza. Mtimilizaji wa kanuni ndiyo yeye ana haki katika hiyo. Aidha atimilize au maisha mengine afanyeje? Yaendelee.
Kwa hiyo umeamua kufuata kanuni sasa.
Kuto kufika katika uwanja kanuni inakuruhusu ufike. Lakini kuto kufika kanuni haiwezi kufanyaje? Kukubana we mtendaji. Lakini hali anatakiwa ajue aliulizwa hili swali. Hii kanuni haiko kwenye shirikisho la soka Tanzania TFF. Hii kanuni iko FIFA brother, mwenye mpira wake.
Lakini tamaduni situlii.
Tulia kwanza jibu shehe, mbona kwa haraka? Ngoja nimweke sawa kijana yule. Hii kanuni iko FIFA. Lakini usiniulize swali pia, timu mwenyeji haina capacity ya watu kuingia nao kwenye uwanja.
Hakuna idadi.
Unafunga kabisa, najua utakimbilia huko. Haina. Kasome kanuni ile.
Sasa ndo mwende paka na mbuzi.
Alafu nataka niwaambie waandishi. Nendeni mkasome kanuni ya 1745, athari anayoipata timu ambayo haifanyi mazoezi kuelekea kwenye mchezo. 1745 kanuni.
Constantina kufanya mazoezi.
Very nice, wow, maamuzi yao. Lakini nisikilize basi.
Mchezo wa Yanga.
Kama kulikuwa na mchezo wa Yanga, kanuni inasema unaweza ukarudisha siku mbili ukapisha mchezo. Example, Simba imeshatutokea. Lakini yote kwa yote haiendi kuvunja kanuni ya mwenyeji kufanya mazoezi kabla siku ya nini? Ya mechi. Yaani hakuna namna. Mimi nimehitaji kanuni ya 1745. Okay?
Umetaja kwa kanuni
Sasa mimi nataka hapo hapo. Hata kama kanuni ikivunjwa, hakuna sehemu inaelekeza timu isifike uwanjani ama kususia mchezo kwa sababu kanuni zimevunjwa. Kinachotakiwa ni timu kutimiza mchezo, alafu ndipo kanuni zitakuja kukaa kwenye mamlaka husika.
Nilifikiri mwandishi, kwa sababu dunia inaendana na international hivi sasa kisasa zaidi, nilifikiri ungegoogle ile kanuni. Ile kanuni maana yake imekwenda kutafsiri asiyefanya mazoezi kabla ya mchezo kuna athari anapata. Sasa mtu aliyeathirika anaweza kucheza?
sasa Kisugu.
Kabla ya Kisugu, nendeni mkaifanyie kazi hiyo kanuni, athari gani mtu anaipata kabla ya.
Kanuni inasema hivi.
Timu ngeni itafanya mazoezi kwenye uwanja wa mechi angalau mara moja kabla ya siku ya mechi katika muda tarajiwa wa mchezo husika. Sababu zozote za kukwamisha timu ngeni kukidhi ipasavyo au kupata haki hii zitathibitishwa kwanza na kamishna wa mchezo. Lakini 62 kifungu kwenye eneo inasema hivyo, TFF na bodi ya ligi itachukua hatua kwa ukiukwaji wowote wa taratibu za mchezo kama ilivyoainishwa kwenye kanuni ya 17 kifungu cha 45 kwa kutoa onyo kali au karipio au kutoza faini.
Rudia tena kanuni.
Nirudie tena.
Rudia tena. Hakuna sehemu umenikuna kidogo.
Hujanilipia ada Kisugu.
Umenifurahisha, rudia tena.
Hujanilipia ada. TFF, bodi ya ligi itachukua hatua kwa ukiukwaji wowote.
Very nice, basi twende katika mada.
Lakini cheze.
Sasa wewe umechagua. Yaani natafuta sababu.
Tunabishana, tunataka kuelekezana.
Kanuni ndio hii, kanuni si ndio hii.
Mnauliza swali.
Sisi tunataka hivi, kanuni gani inakufanya usicheze?
Swali nauliza. Tumeisoma kanuni, kanuni ipi imekuruhusu?
Kanuni ambayo inakufanya usicheze.
Nimesema hivi, nimejibu. Bahati nzuri Isike umekimbilia kanuni kwenye 44 64. Mimi nimezungumza kanuni ya 17 45.
Ndio ile ya kwanza.
Tulia basi kwanza Isike. Kanuni ile inakwenda kuelekeza athari anayozipata. Nisikilize vizuri. Athari anayezipata timu ambaye haifanyi mazoezi kabla ya mchezo au mchezo unaokuja, athari. Kwa hiyo inawezekana athari ambazo tulizopata sisi Simba zimetupelekea kuto kushiriki katika huo mchezo.
Kanuni
Tulia, tulia basi, tulia shekhe.
Sugu, yani ile ndo
Tulia, tulia shekhe. Na ukitaka kujua hilo, nataka niwaambie, niweke sawa kidogo. Baada ya lile tukio, Simba ndio watu wa kwanza walisema wachezi.
ndio saa 9 usiku.
Ndivyo? Asubuhi kamati ya saa 72 ikaweka kikao.
Ndio.
Mchana kamati ya utendaji ikaweka kikao. Swali dogo niulize waandishi wa habari. Msimamizi wa ligi, mwenyekiti wa bodi ya ligi, mwenye ligi yake, Mzee Mguto alisemaje? Simba wana hoja wasikilizwe. Sio mimi unanilaumu, mimi nanukuu tu. Mimi napita katika njia zile ambazo zishatengenezwa.
Lakini ndio huyo ambao wamemshutumu Yanga.
Very nice, sawa.
Amewashutumu watu wawili.
Mimi sizungumzii shutuma, mimi nazungumza majibu yaliyotoka kwa mwenye ligi yake kwamba Simba wana hoja wasikilizwe. Mwenye ligi anatoa hoja hiyo, Simba wana hoja wasikilizwe. Wenye mpira wao, kamati ya utendaji wanasema mechi tumefanyaje?
kwa sasa hivi Simba kwenye ligi kuu ikitokea hamjafanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo, mechi yoyote hamtocheza.
Ni ngumu sana kujibu ikitokea.
Kwa Yanga simetokea.
Ni ngumu ime. Wewe umesema iki. Vitu viwili hivyo shekhe.
Kwa sasa Kisugu tutaka tulifunge hili. Tutaka tulifunge vizuri sana. Mchezo wa Simba na Yanga ukiacha hizo kanuni ulizozungumza vizuri, sawa? Mchezo huu umekuwa una utaratibu, mila na desturi zake za kijadi. Miaka elfu lela ulela haikuwahi kutokea kitendo kama kile cha timu mgeni kwenda kwenye uwanja wa mechi kukiwa na mkia. Mara nyingi tunaona timu hizi zinakabidhiwa uwanja karibia wiki wanautunza na kuulinda wao. Nyinyi mmetufanyia kitu kwa mara ya kwanza. Kwa lugha ya kawaida, tuna taswira gani sasa kwenye mpira wetu? Dabi imetengeneza taswira gani sasa? Dunia inatuchukuliaje? Amuoni kama Simba mmekuwa sehemu ya kutoa picha mbaya kwenye mpira wetu, hasa sasa dabi nambari 4, ligi nambari 4 barani Afrika na dabi nambari 5 barani Afrika inafanya kitu kama kile. Kweli karne ya 21 mechi inaondolewa kienyeji vile.
Isike. Mimi nilifikiri waandishi wa habari mngetupongeza sana Simba Sports katika kile ambacho tulichokifanya.
Mechi ijachezwa tuweze kupongeza.
Kwa sababu sisi tunafundisha kusimamia kanuni ambazo tulizoziweka. Isike leo hii meneja wa uwanja kwa kumsikia anasema hajapewa kibali wala taarifa ya kupewa kwamba Simba siku ile watakuja kufanya training kabla ya mchezo. Meneja,
Ndio.
Miaka yote iko hivyo.
Yaani lazima muambie meneja uwanja.
Yaani yule sio mpya.
tunakwenda sawa sawa maelezo yake.
Kweli, kweli.
Sasa leo mnisaidie nyinyi, meneja huyu kapata wapi kibali baada ya shirikisho kuzuia mchezo kuwaruhusu Dar es Salaam Young Africans kwenda kufanya mazoezi na mashabiki kuingia ndani? Natoa ofa.
Mashabiki waliingia kabla ya mchezo.
Swali. Hatubishani, nisikilize. Hapa tunazungumza watazamaji wenu wapate kitu kutoka kwangu, wapate kitu kutoka kwenu.
Ni kweli. Ndivyo.
Hoja ya msingi iliyokuwepo mezani saa 7 imetoka press release na wenye mpira wao. Yanga warm up wameenda kufanya saa ngapi?
Jioni.
Tunakutumeni nyinyi nani? Tena kuna swali lingine linajengeka hapa. Nakutumeni nyinyi waandishi wa habari sehemu mbili. Nendeni mkaliulize waandishi wa kwanza,
Yanga waliomba, Yanga alitoa taarifa.
meneja nani?
Yanga walitoa
Walimba, nisikilize basi shekhe wangu.
Sawa.
Nisikilize. Tunazungumza au tunabishana?
Nenda na taratibu.
Tunakwenda taratibu. Tunakwenda taratibu. Kwanza bahati nzuri kumbe mtu wa Yanga yupo anajua kila kitu. Sumaya, sogea hapa. Tulia basi kwanza. Mtu wa Yanga kumbe yupo, ngoja basi.
Usitoe mapanga, usitoe mapanga, usitoe mapanga.
Mtu wa Yanga yupo anasema Yanga waliandika, walitoa, ngoja basi nisikilize
taarifa.
Instagram page yao Yanga walitoa taarifa kwamba mechi ipo vile vile na wananchi mashabiki tukutane.
basi.
Na Ally Kamwe baadaye akaposti timu inakuja 11, timu inaingia hapo. Kwa mashabiki wa klabu ya Yanga wakabaki kwa sababu walishapata taarifa na klabu yao.
Swali zuri, swali zuri.
Kama ambavyo nyinyi mliambiwa na Instagram page ya Simba kama mechi hamna, na wale waliambiwa kwa Instagram kwamba timu inakuja, wanaondoka vipi?
Tunarudi sasa kwenye uhalisia. Mwenye mpira wake na mamlaka ni nani?
Bodi ya ligi
Wamesema saa ngapi mechi haipo?
mchana saa 7,
Yanga wamekwenda kufanya training saa ngapi?
saa 11.
Je, nani aliyempa kibali mamlaka meneja uwanja baada ya mechi kusimamishwa Yanga kwenda kufanya mazoezi?
Yanga waliomba kufanya mazoezi baada ya mechi kuahirishwa, wakasema tayari wachezaji wao wameshajiandaa kwa ajili ya mchezo. Kwa hiyo wanaomba wafanye mazoezi kama nusu saa, alafu then wataondoka, na ndicho ambacho kilifanyika. Hata Simba wangeomba pia wangekubaliwa.
Leta mic, leta kitomo.
Fungua soma peji ya Yanga ya jana waliotoa press au release katika masharti matatu.
Sasa huko ndo utakapotaka bwana, nifungulie ile sehemu pale ambako tamko na masharti ambako wameweka wazi kwamba wana imani pia na bodi ya ligi kwa maana nyingine. Bah, bwana we Mavala, nafikiri ungetusaidia bando ndugu yangu. Haya mambo yatakuwa mengi kwangu.
Sasa masharti matatu.
Unakumbuka yeye anataka taya moja ya ile peji kikao kilichofanyika cha dharura.
Moja katika peji yao wanasema, mimi kichwani vipo. Moja katika peji yao wanasema wanastahili kupata pointi 3 kwa sababu taratibu zote za mchezo walifanyaje? Walizifuata. Nyinyi sikilizeni, nyinyi lete huku maiki, lete huku maiki, rudisha huko, rudisha huko.
Maelekezo hapa. Maelekezo.
Moja katika mambo matatu wanadai wapewe pointi 3.
Kwa sababu
Moja, kwa sababu walifuata taratibu na masharti yote ya mchezo na timu walipeleka uwanjani. Tulia, tulia wewe.
natulia
Tulia.
Timu imeligomea mechi.
Tulia basi kwanza. Tulia. Unaposema umefuata taratibu zote za mchezo, maana yake timu inakwenda kwenye pitch haiendi.
inaenda
Huyu anayesema Yanga waliomba kufanya mazoezi kapata wapi?
Muda wa mechi si ushaisha.
tamko lao kama ulisoma
Nalo kichwani.
na kichwani,
Ili
Moja nimesema, tulia kwanza, nisikilize basi.
wanadai
wanacho.
Moja nimesema wanadai pointi 3.
ndio
Moja ya kusabu kudai pointi 3, taratibu za mchezo zote walifanyaje?
walizifuata kama Yanga
Maana yake taratibu za mchezo wakuzifuata, walifanya training katika uwanja wa kufanya.
walifanya.
Walifanya. Hii kauli ya